Mtita TV, Jina Mtita TV, Jina Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Kwa upande shambulizi ambalo limeenda golini kwa Yanga ambalo Asas walisababisha
Ni moja tu lile ambalo Djigui Diarra almanusura ajiweke matatani, alienda kudaka mpira mmoja, mwamuzi akabaki 50-50 atoe ututa ama nani, lakini line 2 alikuwa vyema sana.
Unadhani Asas wapi ambapo wamefeli?
Nafikiri kwenye mchezo wa jana walichokikosa ni hawakuwa na quality, yani hawana quality ya kuisumbua Young Africans. Kumtazama mtu kama Mayor ambaye alikuwa anacheza winga ya kulia, hakuonesha kama yani ni talented, lakini zaidi hana uwezo, yani ni talent ambayo haijawa decorated. Ukimtazama Ntirwaza pale katikati, Sudi Ntirwaza alikuwa anacheza vizuri hivyo, anafanya kila kitu, lakini bado timu inamuelemea. Na Himana kwenye eneo lile la safu ya ulinzi alikuwa anacheza vizuri, Traore pia, Ibrahim Mohamed, wote walikuwa wanacheza vizuri kama individual, lakini kama team hawakuwa na timu ya kuisumbua Yanga.
Maana wana wachezaji mmoja mmoja ambao wako vizuri ndio.
Individual brilliance yao ni nzuri, lakini kwa maana ya teamwork bado wapo chini sana.
Sawa sawa. Tukiwaangalia wale watu wanavyowafananisha na Zalan labda ambao wamecheza msimu uliopita, walicheza hapa na Yanga. Mashabiki wa soka wanapaswa kuwafananisha na Zalan uwezo wao?
Hapana. Zalan ilikuwa kiboko. Zalan. Zalan ilikuwa kiboko bana. Zalan walikuwa ni wabovu afu wabovu tena. Hawa unajua hata ICU mpo kwenye uangalizi maalum, wodi ya wagonjwa mahututi, lakini kuna mmoja na nafuu kuliko mwenzi. Zalan hapana. Zalan baba lao. Zalan hana mpinzani kwenye ubovu. Hakuwa na mpinzani.
Tunamwona Gift Fred akiwa apati nafasi, na ile mechi ambayo cheza na Kaizer Chiefs ilikuwa ni mechi ambayo watu wengi waliweza kusifia. Unadhani kitu gani mwalimu atakuwa amekiona? Maana mwalimu ndio muamuzi wa hizo vitu.
Hakuna mwalimu anayeenjoy kupangua safu ya ulinzi mara kwa mara, na ina expect kwamba huenda tukamwona kwenye mchezo wa marejeano, lakini hakuna mwalimu ambaye anaenjoy kupangua safu yake ya ulinzi, kwa sababu ndio safu ambayo ukikosea una 90% za kuruhusu goli. Kwa hiyo muhimu pindi unapokwenda kupangua safu ya ulinzi mechi kwa kujali watafanya.
Hafizi Konkoni jana ameingia, umesema hapo shambulizi lake, lakini mpaka sasa stori kubwa watu wanalalamika kwenye safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans. Tunasikia tetesi tu, japokuwa tetesi inawezekana zikawa kweli au sio kweli. Lilepo au Msuva kutua Dar es Salaam Young Africans. Unadhani kwa mtu kama Lilepo au Msuva anaweza akawaofa kitu Dar es Salaam Young Africans kutokana na aina ya uchezaji wao?
Msuva anaweza kafunga goli 15 plus, ni sahihi. Lilepo Lilepo hapana. Mimi Lilepo namkataa kwa sababu ni winga wa Kikongo, anaenjoy kucheza mpira wa Kongo. Yaani ni winga ambaye yeye kudrive, kukimbia ni kitu cha kawaida, lakini eneo ambalo nataka yeye afunge magoli mengi kama mshambuliaji wa kati ni ngumu sana. Kwa hiyo sioni wapi ambapo anaweza kawa ni sahihi sana kwa Young Africans kuelekea kwenye mlengo anaoendea, lakini nafikiri Simon, yes, I can add there.
Sawa sawa.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa soka kutokana na michezo ya kimataifa ambayo imeendelea. Azam tunawaona Dar es Salaam Young Africans wakianza vizuri, lakini Azam wakianza sio vizuri.
Timu nyingi zitafanya vizuri, hasa Yanga, Simba, Azam. Kwa Singida anaenda kutana na Future baada ya kumtoa JKU. Ni kwenye mpira wa miguu surprises zipo, lakini ni ngumu. Siwatoi mashindanoni, lakini ni ngumu. But naiona nafasi nzuri ya Tanzania walau kufanya vizuri kuliko msimu uliopita kwa mwaka.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa mbio unavyoziona, nani unadhani utatangaza mabao yake mengi sana? Nikimaanisha kwa ndani hapa anaweza kuwa top scorer. Watu wanamuongelea sana Baleke, wanamuongelea sana Firi, Niliona hata Karibu Mzinga aliandika Faisal Baleke akamweka tena na mtu somebody nani sijui nimesahau. Unadhani hao ni watu ambao kutazamwa sana?
Baleke, Monster, Moses Phiri, Monster, Stefan Aziz Ki, Topman. Nafikiri hao ndo watu ambao mimi nawaona zaidi kwenye race za ufungaji bora.
Yaani tunarudi kwenye vilabu vile vile vikubwa, lakini tunakumbuka msimu wa mwaka ule, msimu ulioisha ule alikuja George Mpole kutoka Geita. Juzi tulimuona yule Mateo Anton.
Bado siamini. Unajua wao kwanza timu zao hazina assurance ya kufunga kila mechi. Tofauti na Simba na Yanga. Wanaweza kapoteza wakasare lakini kwa magoli. Tofauti na zile timu ambazo nyingi mchezaji akifunga magoli 10 timu inaweza kama imefunga magoli 15 ama 20. Kwa hiyo sioni kama watakuwa kwenye chance nzuri ya kuweza compete kwa kiwango hicho. Otherwise itokee tu by surprise. Na ndio maana hata George Mpole kila mtu alikuwa anashangaa, hey, imekuwaje? Kwa hiyo ni issue ya surprise zaidi.
Sasa nikushukuru kwa time yako bwana Nadhari.
Shukrani sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote. Umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.